The Playlist.
E bana Lava Lava, mwanzoni uliniambia unachora sana ngoma, una hisia sana za kuchora ngoma na nini na uandishi wa ngoma.
Yeah.
Ilishawahi kutokea like umemwandikia msanii ngoma?
Yeah. Yeah, nimeandikia nyimbo wasanii wengi sana. Zingine hazijatoka, lakini moja ya wimbo ambao umetoka ni wa Shilole Nyanga Nyanga nilimwandikia.
Shilole Nyang'anyanga?
Yeah.
Katika kuandika na kuimba na kuja kumpatia mtu ngoma, tunafahamu kwamba kuna baadhi ya wasanii wengine mara nyingi huwa wanafanya for love tu na nini.
Yeah.
Wewe kwako inakuwa like unaifanya kama ni sehemu ya biashara, ya sehemu ya kipato, au sometimes mnakubaliana tu na nini, unasema bana, acha ni bless.
Mara ya kwanza kipindi sijakuwa WCB, niko mtaani na hasa, unajua kukutana na msanii unamuomba ili nisaidie na vitu hivi, nisaidie.
Usogee na wewe.
Kwa hiyo ili kumuonyesha wewe una uwezo, akitaka ile unatokea unamtoa bana for love, mimi naweza fanya hivi dadangu au bro hivi, aweze kuona una talent kiasi gani.
Aweze kuona unachokifanya.
Kwa hiyo yeye ni shukrani yake kwambia dogo shika nauli au hivi na hivi, au kama kulipa ni yeye mwenyewe, lakini kwa fanya for free. Lakini sasa hivi kwa tawa wangu kidogo unanikaba na vitu kama hizo.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa. So right about now tena ngoma gani ingine na kwa nini, then tuje kumaliza na ngoma ya mwisho na mastori ya mwisho mwisho.
Sasa hivi wimbo ambao na play ni Waka wa Diamond na Rick Ross. Wimbo ambao kwa Diamond watu hawajamfikiria kama anaweza kuimba kitu kama kile. Unajua Diamond tumezoea na ni Uswahili typical, kwa hiyo amefanya uzungu lakini pia amefit na ngoma ni kali. Napenda ule wimbo wa Waka wa Diamond.
Uliniambia kuna kitu unataka kufanya special for Rich Mavoko. Ni kitu gani?
Rich kweli msahau. Bwana, kwanza watu kama wajui Rich Mavoko, mimi ni msanii ambaye nilikuwa nakutana naye zamani sana kipindi na Haso. Alikuwa hakuwa kuniambia kama atanisaidia, lakini ni mtu ambaye alikuwa ananipa moyo sana. Alikuwa da dogo unajua sana dogo utatoka hivi. Kila nikikutana
Anakutia ndimu.
naye lazima ananiambia dogo jitahidi sana nini. Kabla mwingine anakutana naye anipa nauli na nini za kwenda hapa na pale.
Eh bana, Rich anakupa nauli ya kizazi sana hiyo.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Tunahitaji watu wenye moyo kama huo.
Alafu bonus track yake nataka niichague. Ninataka kuichagua pia nina sababu zake kwa nini nimeichagua. Kuna siku nilikuwa nimekaa WCB, akaja na gari yake akaniambia, dogo na beat kali sijui ni njoo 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 sikiza. Akaniambia utapitaje humu? Nikamwambia mimi na mimi sauti wangu ulivyokuwa mkubwa au nitafanyaje mbiti wa kuchangamka mimi hizi beat kama zinanichanganyaga, japokuwa naweza pia kuziingia lakini kama zinanichanganya. Akabasi sikiza, mimi nakubania sauti humu nitatoa ngoma moja kali sana. Nikamwambia mbaya nasikiza nione ajabu yako. Kama nitakufanyia unyama humu. Nikawa kwa nasikiza. Kwa nikawa nimekaa kwa hamu nasikiza na nasubiri lini atakuja na hiyo nyimbo, huo unyama ambao anavyo.
Unyama huo.
So nikawa namuulizia kila siku mbona. Sasa nikahisi kama hiyo beat kashaishindwa, nikamwambia bwana umeishindwa bwana, unazingua mpaka leo hujaleta hiyo nyimbo yenyewe. Kama surprise vile akaenda akamaliza akaishoot. Mimi nimekuja kushtukia nyimbo ishatoka. Bwana nikaona bwana unyama aliofanya, akamwambia nilikwambia mdogo wangu kuna unyama sisi wazazi na kitambo. Tupo kwenye, kwa hiyo ni mambo ni ame surprise pia ile beat nilikuwa naijua tangu kitambo, lakini amefanya kitu kikubwa, ni wimbo mkali sana. Yeah.
Rudi.
Yeah.
Kwa hiyo at first kama nimekusikia vizuri ni kwamba like alikwambia unaweza ukafanya kitu humu, ukamwambia sauti yako haiwezi kufiti humu.
Sile unajua Rich Mavoko ni mkubwa. Alafu pia ile kuniuliza uwezo ukafanya kitu, ni ile kujua kabla dogo tumekusanya WCB, je, unaweza kuingia kwenye hivyo?
Hapo kabla hata hujajua kama Pato Ranking atapita humu ndani.
Ya, sijui chochote. Kwa hiyo yeye pia akiniambia kitu kama hiko, naambia nafsi yangu nataka Rich bwana, wewe mkubwa bwana, mimi kama unataka kunitia dhambi nitafanyaje huko ndani? Kwa hiyo hivyo ni ile kujua tu kama naweza fanya vitu tofauti tofauti.
Yes.
Yeah.
Lakini kabla tujaenda kwenye chochote kile, Lava Lava time hii ni time ya maswali ya yes no, ndio au hapana. Sawa. Hayana maelezo mengi sana haya ya. Ndio au hapana, you ready? Uko sawa?
Yeah, yeah.
Umeshawahi kulia kwa sababu ya mapenzi?
Yes.
Umeshawahi kuachwa na mpenzi?
Yes.
Ni kweli una date na jimama fulani hivi Kenya?
No.
Inaonekana kutokutoa sana ngoma WCB kama vile like unabaniwa fulani.
No.
Huwa unasikilizaga nyimbo za ALIKIBA?
Yes.
Utakuja kufanya cover ngoma ya ALIKIBA?
Yes.
Unamfollow ALIKIBA Instagram?
Yes.
Huwa una like picha za ALIKIBA Instagram?
Yes.
Oh yes. Chochote kile ambacho nataka kushare kwa fans?
Nawapenda sana mashabiki wangu, nashukuru kwa support ambao wananipa. Yeah, waendelee kunisupport. Yeah.
Chochote kile ambacho nataka kushare time hii kwa fans?
Mafans wangu kama walikuwa wanaona niko kimya, kama walikuwa wanaona sitoi nyimbo, kama walikuwa wanabaniwa zawadi nimewaletea kilio iko mtaani sasa hivi, kwa waendelee kunisupport na kuna ngoma nyingi sana tutaachia. Uongozi ukiniruhusu naweza kuachia hata nyimbo 50 kwa siku. Kwa hiyo ni wao tu waniambie.
Hatari sana.
Yeah.
Okay, na Faster faster, cha mwisho hichi ni kwamba katika hii ngoma ya Kilio inaonekana bado unaendeleza mikato ile ile. Ni kweli uliwahi kulizwa sana na mtoto? Kwa sababu hata ukitazama video imefanyika pia maeneo fulani hivi ya kijijini nini, kuna mtoto ambaye like ulikuwa unamuelewa sana, mmeanza na nini, afu baadaye kama mfalme akaja akapita naye na nini. Ni true story ambayo imeplay part kwenye maisha yako hiyo?
Yeah. Maisha magumu ya kwenye mahusiano nimepitia. Mimi nishapitia mazingira magumu mpaka nikajisi kama sina bahati kikweli. Kwa hiyo hivyo ambavyo navifanya ni vile kuonyesha tu kwamba kuna muda inatokea hivi, kwa hiyo tunafanya revision ya kuonyesha kwamba tulipitia kwenye mazingira kama hayo. Yeah, lakini yanafanana na ukweli ambao tulikuwa tumepitia.
The Playlist.